Halmashauri nchini zimeshauriwa kubuni mifumo itakayosaidia kushawishi vijana kuingia kwenye kilimo, ikiwemo kutoa ruzuku ya pembejeo ili kundi hilo ambalo ndio nguvu kazi ya taifa liweze kutumika katika uzalishaji mali kupitia sekta ya kilimo. Hayo yamebainishwa na afisa wa ugani wa halmashauri ya manispaa ya Kahama kwenye mafunzo ya udhibiti wa mbolea yanayohudhuriwa na maafisa kilimo kutoka mikoa 19 Tanzania bara yanayofanyika mjini Iringa.
Ili kuwaweza kuwaingiza vijana katika kilimo, tuwape motisha na tuangalie wale vijana wenye uwezo wa kulima na uwezo wa kupata eneo la ekari 5 ambalo kimsingi ni kama kufanya shamba darasa, lakini pia kuhamasisha wengine, kwa sababu vijana wengi wanapenda kujihusisha na kilimo lakini wanakwama kimtaji. Na kwa kuanzia tulianza mwaka juzi na tulianza na vijana ambao waliweza kupewa pembejeo kwa maana ya mbolea, mbegu na viuadudu.
Katika kipindi cha miezi miwili iliyopita kuna mbolea ambayo imeingia nchini ambayo ni zaidi ya tani 150,000. Na bado msimu haujaanza. Yaani msimu ule mkubwa, matumizi makubwa ya mbolea bado haujaanza. Lakini vile vile kulikuwa na bakaa ya mbolea ambayo ilibaki msimu uliopita. Kwa hiyo kwa kiasi fulani mpaka tunaanza msimu tulikuwa tuna mbolea ya kutosha ambayo inaweza ikatosheleza mahitaji yetu ambayo yanafikia tani 450,000 mpaka tani 500,000.
Kwa kuwa mbolea ni pembejeo muhimu katika kuongeza tija ya kilimo, na kwa kuwa zaidi ya asilimia 67 ya Watanzania ni wakulima, usimamizi na udhibiti wa ubora wa mbolea lazima ufanyike ili mkulima aweze kupata matokeo chanya ya matumizi ya mbolea na kupambana na baadhi ya wafanyabiashara wachache ambao hufanya vitendo mbalimbali vya kupunguza ubora wa mbolea, aidha kwa makusudi au kutokujua njia sahihi za utunzaji wa mbolea.